Katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri nchini. Taarifa hii ni ya mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Taarifa hii inaainisha ufanisi wa kila halmashauri katika ukusanyaji wa mapato ya ndani, kulinganisha makisio yaliyoidhinishwa na hali halisi ya utekelezaji. Uchambuzi wa matokeo umeandaliwa kwa kulinganisha aina za halmashauri katika makundi na kimkoa. Kadhalika, taarifa hii inaonyesha mwenendo wa matumizi ya mapato ya ndani kwa kuainisha matumizi ya halmashauri kwenye miradi ya maendeleo kwa kuzingatia asilimia 40 au 60 na asilimia 10 ya mapato ya ndani kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, kuhusu ufanisi katika ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 2020/21 na mwaka wa fedha 2021/22. Kwa mwaka wa fedha 2021/22, halmashauri zimepanga kukusanya shilingi bilioni 863.9 kutoka kwenye vyanzo vyake vya ndani. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba 2021, halmashauri zimekusanya jumla ya shilingi bilioni 460.2 ambayo ni asilimia 53 ya makisio ya mwaka, sawa na asilimia 107 ya lengo la nusu mwaka. Itakumbukwa kwamba bajeti ya makusanyo ya mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa iliongezeka kutoka shilingi bilioni 814.96 katika mwaka wa fedha 2020/21 hadi shilingi bilioni 863.9 katika mwaka wa fedha 2021/22. Uchambuzi wa taarifa za mapato ya ndani ya halmashauri katika kipindi cha Julai mpaka Disemba mwaka 2021 umeonesha kuwepo kwa ongezeko la mapato yaliyokusanywa kwa kiasi cha shilingi bilioni 78.9 ikilinganishwa na kiasi kilichokusanywa katika kipindi kama hicho cha Julai hadi Disemba 2020, sawa na ongezeko la asilimia 21. Naomba nirudie. Uchambuzi wa taarifa za mapato ya ndani za halmashauri katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2021 umeonesha kuwepo kwa ongezeko la mapato yaliyokusanywa kwa kiasi cha shilingi bilioni 78.9 ikilinganishwa na kiasi kilichokusanywa katika kipindi kama hicho cha Julai hadi Disemba mwaka 2020, sawa na ongezeko la asilimia 21. Aidha, katika kipindi hiki halmashauri za wilaya za Kishapu na Longido zimeongeza jitihada katika ukusanyaji ukilinganisha na kipindi kama hiki 2020/21 ambapo zilikuwa ni halmashauri za mwisho kwa asilimia ya makusanyo. Pia zipo baadhi ya halmashauri ambazo katika kipindi cha Julai mpaka Disemba mwaka 2021 ufanisi wa ukusanyaji umeshuka ukilinganisha na kipindi kama hiki cha Julai hadi Disemba mwaka 2020. Moja ya halmashauri hizo ni halmashauri ya wilaya Masasi ambayo iliongoza kwa asilimia 88 na sasa imeshuka kwa asilimia 20 tu. Kuhusu mwenendo wa ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kipindi cha Julai hadi Disemba mwaka 2021. Uchambuzi wa taarifa kuhusu ufanisi wa halmashauri katika ukusanyaji wa mapato ya ndani unaonyesha kuwa halmashauri 113 zimekusanya kwa asilimia 50 au zaidi ya lengo la mwaka na halmashauri 71 zimekusanya chini ya asilimia 50. Ulinganisho wa ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ya ndani unaonyesha kuwa halmashauri ya wilaya ya Hanang' imeongoza katika halmashauri zote 184 kwa kukusanya asilimia 102 ya makisio ya mwaka, inafuatiwa na halmashauri ya wilaya ya Kaliua, Shinyanga na Mlele ambazo zimekusanya kwa asilimia 91 ya lengo la mwaka. Hata hivyo, kuna uwezekano wa halmashauri hizi kuwa na makisio yasiyoakisi uhalisia wa uwezo wake wa ukusanyaji mapato ya ndani, hivyo kuhitaji kufanya mapitio ya bajeti ili kuongeza bajeti ya makusanyo na kuweza kuendelea kufanya matumizi ya fedha kutoka kwenye makusanyo hayo. Aidha, halmashauri za wilaya Bumbuli na Kilindi Zimekuwa za mwisho kwa kukusanya asilimia 27, zinafuatiwa na halmashauri za wilaya ya Bunda ambayo imekusanya asilimia 28 tu. Katika kuzipima halmashauri zote kwa kigezo cha wingi wa mapato, yaani mapato ghafi, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam limekusanya mapato mengi zaidi kuliko halmashauri zote kwa kukusanya shilingi bilioni 36.2, ikifuatiwa na halmashauri ya jiji la Dodoma shilingi bilioni 26.8 na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni shilingi bilioni 24.8. Halmashauri 13 kati ya 184 zimekusanya kuanzia shilingi bilioni 5 na zaidi. Mkoa wa Manyara umeongoza kwa kukusanya asilimia 69 ya lengo la mwaka, ikifuatiwa na mkoa wa Songwe asilimia 68, mkoa wa Njombe asilimia 64 na Ruvuma asilimia 61. Mkoa wa Kilimanjaro umekuwa wa mwisho kwa kukusanya asilimia 43, ukifuatiwa na mkoa wa Kigoma asilimia 44 na mkoa wa Mara asilimia 45. Taarifa ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa kuzingatia aina au kundi ya halmashauri. Nianze na halmashauri za majiji. Kundi hili linajumlisha halmashauri 6. Kwa kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22, halmashauri ya jiji la Tanga limeongoza kwa kukusanya mapato kwa asilimia 56 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya jiji la Arusha asilimia 55 na halmashauri ya jiji la Mwanza asilimia 54. Aidha, halmashauri ya jiji la Mbeya limekuwa la mwisho katika kundi hili ambapo limekusanya asilimia 45 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam asilimia 52 na jiji la Dodoma asilimia 53. Halmashauri za manispaa. Kundi hili linajumlisha halmashauri 20. Kwa kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22, halmashauri ya manispaa ya Kahama imeongoza kwa kukusanya mapato kwa asilimia 67 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya manispaa ya Musoma asilimia 65 na manispaa ya Ilemela asilimia 55. Katika kundi hili halmashauri ya manispaa ya Morogoro imekuwa ya mwisho ambapo imekusanya asilimia 37 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri za manispaa ya Kigoma asilimia 38 na Ubungo asilimia 40. Halmashauri za mji. Katika kundi hili linajumuisha halmashauri 21. Kwa kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22, halmashauri ya mji wa Mbulu imeongoza kwa kukusanya asilimia 83 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri za miji ya Tunduma asilimia 79 na Njombe asilimia 73. Aidha, halmashauri ya mji wa Korogwe imekuwa ya mwisho kwa kukusanya asilimia 39 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya mji ya Nzega asilimia 42 na halmashauri ya mji wa Masasi asilimia 42. Halmashauri za wilaya. Kundi hili linajumuisha halmashauri 137. Kwa kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22, halmashauri ya wilaya ya Hanang' imeongoza kwa kukusanya asilimia Shinyanga na Mlele ambazo zimekusanya kwa asilimia 91. Aidha, halmashauri za wilaya Bumbuli na Kilindi zimekuwa za mwisho katika kundi hili kwa kukusanya asilimia 27 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya ya Bunda ambayo imekusanya kwa asilimia 28 ya makisio yake ya mwaka. Kuhusu matumizi ya mapato ya ndani. Matumizi katika miradi ya maendeleo. Uchambuzi wa taarifa za matumizi ya fedha za mapato ya ndani kwa kipindi cha kuanzia Julai hadi Disemba 2021, ikiwa ni nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22, unaonyesha kuwa halmashauri zimetumia shilingi bilioni 129.1 sawa na asilimia 76 ya fedha zilizopaswa kutumika kwenye miradi ya maendeleo kwa kipindi cha nusu mwaka. Aidha, kwa kipindi hiki kiasi kilichopaswa kutumika ni shilingi bilioni 170.4 ambazo ni asilimia 40 au asilimia 60 ya mapato yasiyolindwa yaliyokusanywa ambayo ni shilingi bilioni 356.7.
Halmashauri 31 zimetumia 100% au zaidi ya kiasi kilichopaswa kutumika kwenye miradi ya maendeleo. Halmashauri 128 zimetumia kati ya 50% na 99 ya kiasi kilichopaswa kutumika kwenye miradi ya maendeleo. Halmashauri 25 zimetumia chini ya 50% ya kiasi kilichopaswa kutumika kwenye miradi ya maendeleo. Aidha, taarifa zinaonyesha kuwa halmashauri ya wilaya ya Rufiji imeongoza kwa kuchangia 148% kwenye miradi ya maendeleo, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Ngorongoro kwa 146% na halmashauri ya wilaya ya Hanang' kwa 142%. Aidha, halmashauri ya manispaa ya Kigoma imekuwa ya mwisho kwa kuchangia 18% kwenye miradi ya maendeleo, ikifuatiwa na halmashauri ya Bumbuli kwa 20% na halmashauri ya mji ya Mafinga kwa 26%. Kuhusu mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Uchambuzi wa taarifa za matumizi ya fedha za mapato ya ndani kwa kipindi cha kuanzia mwezi Julai hadi Disemba 2021, ikiwa ni nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22, unaonesha kuwa halmashauri zimechangia kiasi cha shilingi bilioni 27.6 kwenda kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hii ni 77% ya kiasi kilichopaswa kuchangiwa kwa kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22 ambacho ni shilingi bilioni 35.7. Fedha hizi zinatokana na 10% ya mapato halisi ya vyanzo visivyolindwa yaliyokusanywa katika kipindi hiki ambacho ni shilingi bilioni 356.7. Aidha, halmashauri 28 zimechangia 100% au zaidi. Halmashauri 137 zimechangia kati ya 50% na 99 na halmashauri 19 zimechangia chini ya 50% kwenye mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Aidha, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga haikuchangia kiasi chochote kwenye mfuko huu kwa kipindi hiki, ambapo sababu walioitoa ni kwamba wamenunua pikipiki na bajaji zenye thamani ya shilingi milioni 94,217,000 ambapo mchakato wake ulianza mwezi Disemba mwaka 2021 na umekamilika Januari 2022. Taarifa zinaonyesha kuwa halmashauri ya manispaa ya Singida imeongoza kwa kuchangia fedha za vikundi kwa 142%, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Serengeti 139% na halmashauri ya mji wa Masasi 122%. Aidha, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga imekuwa ya mwisho kwa sababu haijachangia kiasi chochote, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Namtumbo ambayo imechangia 7%, ikifuatiwa na jiji la Mbeya 24%. Kuhusu maelekezo kwa wakuu wa mikoa kwa ajili ya halmashauri za majiji, manispaa, miji na halmashauri za wilaya. Mosi, wakuu wa mikoa wahakikishe kuwa halmashauri zote ambazo zimekusanya chini ya 50% ya lengo la mwaka la makusanyo ya ndani zinawasilisha maelezo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu sababu za kushindwa kufikia lengo la makusanyo ndani ya siku 14 baada ya kusomwa kwa taarifa hii. Maelezo hayo pia yabainishe mikakati ya jinsi ya kuboresha mapato ya ndani katika kipindi cha nusu mwaka kilichosalia, yaani kwa maana ya Januari hadi Juni 2022, ili kuweza kufikia malengo ya makusanyo. Pili, wakuu wa mikoa wahakikishe kuwa halmashauri ambazo zimetumia chini kutoka katika mapato yasiyolindwa kwa kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22 kwa ajili ya miradi ya maendeleo zinawasilisha maelezo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu sababu za kushindwa kupeleka 100% ya fedha hizo za maendeleo. Maelezo hayo yaonyeshe pia mikakati ya jinsi ya kutimiza malengo ya kuchangia miradi ya maendeleo kwa 100%. Aidha, maelezo haya yawasilishwe ndani ya siku 14 baada ya kusomwa kwa taarifa hii. Tatu, wakuu wa mikoa wahakikishe kuwa halmashauri ambazo zimetumia chini ya 100% ya kiasi kilichokusanywa kutoka kwa mapato yasiyolindwa kwa kipindi cha nusu mwaka wa mwaka 2021/22 kwa ajili ya 10% ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu zinawasilisha maelezo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu sababu za kushindwa kupeleka 100% ya fedha hizo. Maelezo hayo yaonyeshe pia mikakati ya jinsi ya kutimiza malengo ya kuchangia kwa 100% fedha za mikopo. Aidha, maelezo haya yawasilishwe ndani ya siku 14 baada ya kusoma kwa taarifa hii. 4. Wakuu wa mikoa wasimamie na kufanya uchambuzi wa mahitaji halisi ya mashine za kukusanyia mapato, yaani POSI, ili kufahamu upungufu uliopo na kuchukua hatua ili kuziba upungufu huo. 5. Wakuu wa mikoa wasimamie halmashauri ili kuandaa makisio ya mapato ya ndani yenye uhalisia kulingana na fursa zilizopo kwenye halmashauri zao, ikiwa ni pamoja na kuibua vyanzo vipya vya mapato ili kuongeza mapato na hatimaye kuboresha utoaji wa huduma. 6. Wakuu wa mikoa wahakikishe kuwa utaratibu uliotumika kwenye usimamizi na ufuatiliaji wa miradi ya fedha za mikopo nafuu wa IMF unatumika kwenye kusimamia miradi inayotekelezwa kwa kutumia 40% au 60% ya fedha za mapato ya ndani ili kupata thamani ya fedha zinazotumika. 7. Wakuu wa mikoa wahakikishe kuwa halmashauri zinatenga fedha kwa ajili ya miradi ya fedha za ndani ya 40% au 60% kama ilivyoainishwa kwenye bajeti. Vile vile wahakikishe fedha zinatengwa haziendi kutekeleza miradi midogo midogo ambayo katika kutekelezwa kwake haileti matokeo yaliyokusudiwa. 8. Wakuu wa mikoa wahakikishe wakati wa kufanya ukaguzi wa miradi ya maendeleo wakague na miradi inayotokana na fedha za 10% inayotolewa kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. 9. Wakuu wa mikoa wasimamie na kuhakikisha hoja zote za ukaguzi zilizotolewa na mkaguzi wa nje, yani CAG, zinajibiwa, zihakikiwe na wakaguzi ili ziweze kufungwa na kupunguza mzigo wa hoja kwa halmashauri. Hatua stahiki zichukuliwe kwa watu wote waliosababisha hoja hizi zinazosababisha hasara kwa serikali. Maelekezo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ukamilishwe na uanze kutumika si zaidi ya tarehe 1 Julai mwaka 2022. Maboresho ya mfumo wa mapato wa LGRCIS, yani Tausi, yakamilishwe na mfumo mpya uanze kutumika si zaidi ya tarehe 1 Julai mwaka 2022. Mfumo wa GIS uunganishwe na mifumo yetu ya mapato na ya utoaji wa huduma mbalimbali ili kurahisisha ukusanyaji wa mapato na utoaji wa huduma kwa wananchi. Niwashukuru sana waheshimiwa waandishi wa habari kwa kuwa nasi na kwa fursa hii ya kuweza kuwasilisha taarifa kuhusu mapato ya matumizi ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba mwaka 2021, ikiwa ni kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni.
Ndugu waandishi wa habari, kama mna maswali tunaweza tukaruhusu maswali matatu. Karibu, utajitambulisha na utauliza swali lako.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Abel Chidawali, ninatoka magazeti ya Mwananchi. Nina maswali mawili. La kwanza, si mara ya kwanza tunaposikia halmashauri zikiongoza kwenye makusanyo ya mapato, mawaziri mmekuwa na kauli za kwamba waende wakachunguzwe, inawezekana malengo yao yalikuwa ni kidogo. Nini kifanyike? Wasikusanye kwa sababu watakuja kuchunguzwa, ama watu waendelee tu kujiongeza? Maana mnapokwenda kuchunguza inaonyesha kwamba mnawatia mashaka wakati watu wamebuni na wamekusanya zaidi. Sasa nini kizuri zaidi, wakusanye wakiwa na hofu ya kuja kuchunguzwa, ama wabaki nyuma halafu wakutane na agizo lako? Swali la pili, tumeona maagizo yote 10 umeyatoa kwa wakuu wa mikoa. Inawezekana ni kwa sababu ya D by D, lakini je, ni kwa nini hukuelekeza kauli yako moja kwa moja kwa wakurugenzi? Maana tunaona unakwenda indirect, wakuu wa mikoa wengine wana halmashauri nyingi. Huoni kwamba taarifa hizi zinaweza zikachelewa kumfikia katibu mkuu?
Asante kwa maswali yako. Kuna maswali mengine? Karibu mzee.
Richard Mwaikenda kutoka blog ya Taifa CCM. Ni hizi halmashauri ambazo zimeshindwa kufikia malengo, ni hatua gani zinachukuliwa?
Asante.
Mwingine? Nashukuru. Nadhani ya matatu tayari.
Okay. Kwanza nianze kwa kushukuru ndugu Abel Chidawali pamoja na ndugu Richard Mwaikenda kwa maswali mazuri ambayo mmeuliza na niyajibu kama ifuatavyo. Nianze na maswali mawili ambayo yameulizwa na ndugu Abel Chidawali. Swali la kwanza ni kwamba nini kifanyike? Halmashauri zinatoa makisio, zina meet target, alafu tunasema pengine target ilikuwa chini, warudi kuwa na target ambazo zina uhalisia. Nia hapa ni njema tu na jitihada za kukusanya mapato ni endelevu. Kwa hiyo katika targets ambazo halmashauri zinakuwa zimejiwekea, bado haizuii halmashauri kuendelea kuwa wabunifu kutafuta namna ya kupanua wigo wa kupata mapato zaidi. Kwa hiyo tunaposema kwamba halmashauri zimekuwa na target lakini kwenye makusanyo wamefikia malengo au kuzidi, ni namna ya kuwakumbusha kwamba wasikae na kusema basi target tumeifikia, ubunifu uishie hapo, tuendelee kuwa yani flat. Kwa hiyo dhamira ya serikali tunapotoa maelekezo hayo ni kuendelea kuwakumbusha wakurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani kwenye mabaraza ya halmashauri kwamba tunawapongeza kwa jitihada ya kufikisha target, lakini tunawakumbusha kwamba swala la ukusanyaji mapato ni swala endelevu na tuna encourage ubunifu wa kutafuta vyanzo vipya badala ya kuwa na tax base hiyo hiyo kila mwaka na kuongeza kwa increment. Kwa hiyo ni namna yetu ya kuwakumbusha kwamba tuendelee kuwa wabunifu katika kubuni na kutafuta vyanzo vipya vya mapato ili kuweza kuongeza tax base. Na kufanya hivyo pia kunampunguzia mzigo mlipa kodi ambaye huyo huyo kila mwaka anafatwa. Kwa hiyo kadri tunavyokuwa wabunifu na kutafuta vyanzo vipya vya mapato inatusaidia kuongeza target za mapato, lakini pia kuwapunguzia mzigo wale wale ambao wanalipa kodi kila mwaka. Lakini pia kuhusu maagizo kwa wakuu wa mikoa, kwenye kusimamia maendeleo kwenye halmashauri zetu, kwenye wilaya zetu, kwenye mkoa, mkuu wa mkoa ndiye msimamizi mkuu wa usimamizi wa shughuli za serikali kwenye mkoa. Kwa hiyo tunapotoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa au kuwaambia wafuatilie jambo fulani, ni utaratibu wa kawaida wa serikali, na katika hili ina maana wakurugenzi wako included, wakuu wa wilaya wako included, na hiyo ndio chain of command inavyo paswa kwenda, na inaeleweka kwamba nikisema wakuu wa mikoa fuatilia hili, wakiwa mikoa tunawaelekeza hili, wote katika utumishi wa serikali tunakuwa tumeshaelewa kwamba mkuu wa mkoa ndiye msimamizi wa shughuli za serikali kwenye mkoa, na timu yote kwa mfumo wa serikali ulivyo chini yake inawajibika katika kuhakikisha wanawapa ushirikiano ili waweze kusaidia katika uendelezaji wa shughuli za serikali kwenye mkoa husika. Swali ambalo mzee wangu Richard Mwaikenda umeuliza kwamba halmashauri zimefikia ambazo hazijafika malengo tunafanya nini? Nikiwa kwenye ziara mkoa wa Njombe nilieleza kwamba moja ya vigezo ambavyo tutawapima wakurugenzi, swala la ukusanyaji wa mapato kumiti malengo ni moja ya kigezo. Kwa hiyo hii ni namna ya kutenda haki, kwa sababu namba zinajieleza. Inakuwa ni moja ya vigezo pamoja na vigezo vingine, kwa sababu hakuna nchi duniani ambayo haikusanyi mapato. Tunahitaji huduma, kupeleka huduma kwa wananchi wetu, masuala ya huduma za maji, masuala ya huduma za afya, huduma za elimu, mawasiliano ya barabara, TARURA ipate fedha nyingi tukaboreshe barabara vijijini na kwenye mitaa yetu. Sasa ili tuweze kutekeleza yote haya lazima tukusanye mapato, lakini tunaendelea kuelekeza halmashauri kuwa wabunifu na kuepuka yale vyanzo vya mapato ambavyo ni kero kwa wananchi wetu. Ndio maana tuna insist ubunifu na kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato badala ya kutegemea eneo hilo hilo moja kila mwaka mtu huyo huyo. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba utaratibu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI wa kusoma taarifa za makusanyo na matumizi ya mapato kila robo ya mwaka wa fedha, moja ya sababu hiyo ni kuangalia performance za watumishi wenzetu huko kwenye halmashauri, kwenye wilaya. Kwa hiyo hizi namba sio kwamba zimekuja tu tunazisoma hapa. Ndani ya serikali ni sehemu ya kutathmini weledi na uwezo wa watu wetu ambao Mheshimiwa Rais wetu amewaamini na kuwapa nafasi huko kusimamia maendeleo, wanasimamia kwa kiasi gani, kwa weledi kiasi gani. Kwa hiyo taarifa hizi zinatusaidia kufanya tathmini na kuendelea kufanya maboresho ndani ya serikali ili tuweze kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaenda kwa wakati, lakini fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambazo amefanya kila aina ya jitihada kuhakikisha yale ambayo tunaweka kwenye bajeti ambayo inapitishwa na bunge letu tukufu, tunapata fedha, iwe ni kwa mapato ya ndani ya halmashauri zetu, iwe ni kwa mapato ambayo yanakusanywa na TRA, iwe ni kwa kupata mikopo ambayo ina riba nafuu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa kweli kwenye hili tunampongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nyinyi ni mashahidi. Sasa hivi ukienda kwenye kijiji chochote, ukienda kwenye mtaa wowote, iwe ni kijijini, iwe ni mjini, fedha nyingi zinaenda kwenye utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha tunaendelea kuboresha mifumo ya usimamizi, tunaendelea kubuni ili kuhakikisha fedha hizi ambazo zinaenda kutoa huduma kwa wananchi zinasimamiwa vizuri na matokeo yanapatikana haraka ili Watanzania waweze kupata huduma ambazo wanazitarajia kutoka kwenye serikali yao ambayo inaongozwa na Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.